Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara, Abdulrahmani Kinana amewatembelea wananchi waliokumbwa na mafuriko wilaya ya Rufiji mkoani Pwani, ambapo amebainisha kata 12 kati ya 13 zimeathirika zaidi na kuitaka serikali kuharakisha msaada ikiwemo chakula, malazi kwa zaidi ya watu 88,000 walioathirika. Kinana amesisitiza kutokana na hali hiyo, serikali inahitajika kuongeza jitihada zaidi za kutoa huduma kwa wananchi waliopatwa na maafa hayo ambayo pia yameathiri huduma muhimu za kijamii ikiwemo shule na zahanati.
Salamu za pole kutoka kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maafa yaliyowapata. Pili, nimekuja kujionea hali halisi, kuambiwa na kuarifiwa ni tofauti na kuona. Kweli si kweli? Kwa hiyo nimeona nije nijithibitishie mwenyewe, na kwa sababu serikali hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, sisi CCM tuna wajibu wa kujua hali na kuona namna tutakavyoweza kuihimiza serikali ikatimiza wajibu wake kwa wananchi katika kipindi hiki kigumu. Mmepata mafuriko makubwa, nyumba zenu zimezama maji, mazao yenu yameharibika, baadhi yenu mmehama kutoka kwenye majumba yenu, mnaishi kwenye majumba ya muda kama vile mashule au kwenye mahema. Sasa hivi maneno mengi hayasaidii. Muhimu kuliko yote ni kwa serikali kujihimiza kuwahudumia wananchi walioathirika. Sio wakati wa maneno mengi, kweli si kweli? Kinachotakiwa ni huduma, na huduma kuu mbili. Huduma ya kwanza, makazi kwa wale waliopoteza makazi na hawana pa kukaa. Huduma ya pili, chakula, wale ambao hawana huduma muhimu ya chakula. Na katika hali kama hii ni wajibu wa serikali kuangalia na kuwahudumia wananchi wake. Jana usiku nilizungumza na ndugu waziri mkuu, na yuko afisa wa huduma hapa wa maafa, sijui kama tumekuja naye afisa wa maafa. Huyu bwana anatoka ofisi ya waziri mkuu, ni kamishna anayeshughulika na masuala ya maafa. Kaa tu bwana. Amekuja kuangalia hali, kufanya tathmini, apeleke taarifa kwenye serikali kuu ili huduma ziweze kutolewa. Huduma hizi zimeanza kuja, lakini labda niseme kiwango cha huduma kinachotolewa kwa namna nilivyopata taarifa na nilivyojionea mwenyewe, spidi yake ndogo sana. Lakini vile vile idadi na wingi wa huduma unaotolewa nayo ni ndogo sana, haifanani na shida za wananchi wa Rufiji. Haya ni mambo yametokea, watu wamepata maafa. Kazi kubwa sasa ni kutafuta namna ya kuwahudumia wananchi. Nimezungumza jana na waziri mkuu usiku na akaniambia kwamba huyu bwana alikuja hapa kwa shughuli za kufanya tathmini, leo anarudi Dodoma, na mara akitoa taarifa yake, kazi ya ofisi ya waziri mkuu ni kuratibu misaada na huduma mbalimbali kwa wananchi wa Rufiji, na sina shaka hata kidogo na yeye mwenyewe atakuja kujionea, yuko njiani Alikuwa na bajeti yake anamalizia leo, nadhani na yeye atakuja hapa na mawaziri wake na maafisa wake, na nina hakika akishakuja hapa mchaka mchaka wa huduma utaanza. Ila na mimi nikishaondoka hapa nitakwenda kumweleza msaada uliotolewa mpaka hivi sasa mdogo sana. Shule zimezama, nyumba zimezama, zahanati zimezama, na hatujui mvua hii itapungua lini, hatujui mafuriko haya yatapungua lini. Kweli si kweli? Kwa hiyo kuna haja ya kujihimiza ili tuweze kutoa huduma inayostahili kwa wananchi. Leo sio siku ya hotuba ndefu, sio siku ya hotuba ndefu, sio siku ya sherehe. Leo ni siku ya maumivu, na namna ya kutibu maumivu ni kutoa huduma ili maumivu hayo tuweze kugawana na Watanzania wengine, huduma hiyo itoke. Na nataka nichukue nafasi hii niwaombe Watanzania wenzangu popote walipo wajihimu kutoa misaada mbalimbali wakishirikiana na serikali ili misaada hiyo ije hapa. Tunaomba Watanzania wote kila mahali walipo wajihimu kutoa msaada kwa wananchi wa Rufiji. Tumeambiwa kuna kaya ngapi ambazo zimeathirika na mafuriko?
Kaya 23,660,
Kuna kaya 23,600 zimeathirika, na jumla ya watu walioathirika 88,000.
88,768.
Hii idadi ni kubwa. Mungu akitujalia, mvua zikipungua, maji yakipungua, labda hali itakuwa nzuri zaidi. Lakini mpaka kufikia huko inabidi serikali iingilie kati, ilete huduma na ilete huduma kwa haraka iwezekanavyo. Mimi nimekuja kuwapa pole kwa niaba ya Rais, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya Watanzania. Pili, nimekuja kujionea hali, lakini nimetumia fursa hii kuihimiza serikali kuleta misaada kwa wananchi walioathirika. Na si serikali tu, Watanzania wote popote waliko, wa kila daraja, wa kila shughuli, wawe wafanyabiashara, wajasiriamali, wananchi wa kawaida, toweni michango yenu kwa ajili ya wananchi wa Rufiji walioathirika. Naomba ujumbe huu ufike kwa Watanzania wote, ili wananchi wa Rufiji tuhisi nao maumivu haya wanayoyapata. Hotuba yangu hii hata ikiwa ndefu kiasi gani haipunguzi maumivu. Mnachotaka ninyi ni huduma, makazi, huduma za afya na chakula. Niruhusu niondoke, nianze mawasiliano na viongozi na watendaji wa serikali ili kuhimiza huduma hizi zije mapema iwezekanavyo. Bwana Kamishna, wewe unarudi lini? Leo
Kesho mkuu pia anakuja nani, kamishna general wa maafa kesho.
kwa maafa, bosi wake naye anakuja kesho. Lakini mimi ningependa tungepunguza safari nyingi za watu kuja, tungeongeza safari nyingi za misaada kuja. Maanake hatari inaweza kuwa ni anakuja fulani, anakuja na fulani, anakuja na fulani, anakuja na fulani. Shida inajulikana, nadhani mshatoa taarifa, tumeshaambiwa kaya 23,000 zimeathirika, wananchi 80,000 wameathirika, tunajua, na kwa mahesabu tunajua.
Tumeshatoa taarifa na misaada itakuja.
Watu tunawaambia sawa waje, lakini kabla hawajaja huduma itangulie, au sio? Sasa tutapeleka taarifa hizi huko Keti. Tutapeleka taarifa hizi mapema iwezekanavyo ili huduma hizi ziongezeke. Nimeambiwa kumekuja mahema, wameleta mablanketi, wameleta na huduma zingine, magodoro, lakini idadi ya vitu vilivyoletwa iko mbali sana na mahitaji ya wananchi. Kwa hiyo ni muhimu tukahimiza serikali na Watanzania kwa ujumla kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana haraka iwezekanavyo. Ndugu zanguni, poleni. Lakini na mimi nawaahidi kwa niaba yenu, mimi nitakuwa sauti yenu kuisukuma serikali.